Vile shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza thamani, shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza nguvu, ulikuwa unahitaji shilingi 165 ya Kenya kupata dola moja ya Marekani. Lakini leo shilingi ya Kenya imedhibitika dhidi ya dola ya Marekani. Badala ya kutumia shilingi 165 kupata dola moja, sasa shilingi 128, 129 unapata dola moja, kuonyesha ya kwamba uchumi wa Kenya umeimarika kiasi. Mwezi miwili ambayo imepita, shirika la fedha duniani IMF limeorodhesha uchumi wa Kenya kama chumi ambazo zimeongezeka katika miaka mitatu iliyopita, kwa sababu 2022 uchumi Kenya ilikuwa nambari 8 kwa ukubwa wa uchumi katika bara la Afrika. Kenya ilikuwa namba 8, lakini IMF imesema ya kwamba katika miaka mitatu ambayo imepita uchumi wa Kenya umeimarika, tumetoka namba 8, tumepita uchumi wa Ethiopia, tumepita uchumi wa Angola, sasa tuko namba 6 na tunasonga tukielekea juu. Na kwa sababu Rais Ruto anaendelea kuboresha uchumi na kung'ang'ana, akatoa Kenya kama namba 8 barani Afrika, ikafika namba 6. Sasa tunasonga tukielekea namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1. Ndio tunasema ili Rais Ruto aendelee na hiyo kazi ya kuboresha uchumi, ndio tunasema Rais Ruto ni 2 term.